Mbunge Mrisho Gambo atoa kauli. Mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo ametoa kauli na kusema kuna mambo mengine sikutaka kuyasema kwa sababu nina uwezo mkubwa sana wa kupuuza, lakini nimechokonolewa sana na baadhi ya watu kiasi ambacho inawezekana kuna baadhi ya watu mkachanganya. Kwa hiyo kwa sababu nimelazimishwa mengi nitapuuza, lakini ngoja niwaambie angalau moja tu. Kuna mtu mmoja ambaye amekuwa akijinadi siku nyingi, anasema wakati anaenda kwenye sendoff alitumia koti langu mimi mtoto wa muuza uji, lakini leo hii anadiriki kufika na kusimama mahali anasema eti Mrisho Gambo ameumiza watu wengi. Leo nataka niwaulize, hivi mimi na yeye nani ameumiza watu wengi katika nchi? Hivi mnapajua Dar es Salaam nyinyi? Nendeni mkatafute habari zake kule. Kuna watu wanaogopa hata kumsalimia. Nataka popote alipo mumwambie mimi Mrisho Gambo mikono yangu ni misafi na salama, sina changamoto yoyote na sijawahi kumuumiza mtu yoyote. Badala yake nimesaidia watu wengi sana kote nilipopita. Nimesaidia watu wengi wenye ulemavu. Tumewapatia vitu mbalimbali vya kutembelea kwa ajili ya kuwasaidia. Tumewasaidia watu kupata miguu bandia ambao hawakutarajia kupata ulemavu. Tumewasaidia vituo vya watu yatima. Tumesaidia kila mahali. Mwambieni hayo matendo mema, hakuna hata mmoja niliyewahi kumuumiza. Na nimeamua kusema kwa sababu amesema eti nenda kwa wananchi wa Arusha, nenda kwa waombe radhi wananchi wa Arusha. Nimewahi kuwakosea wapi? Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mbunge Mrisho Gambo atoa kauli na kusema kuna mambo mengine sikutaka kuyasema kwa sababu nina uwezo mkubwa sana wa kupuuza, lakini nimechokonolewa sana na baadhi ya watu kiasi ambacho inawezekana kuna baadhi ya watu mkachanganywa. Kwa hiyo kwa sababu nimelazimishwa mengi leo nitapuuza, ila lazima niwaambie neno moja tu. Hatimaye John Heche atoa kauli, mabadiliko yafanyike ndipo tufanye uchaguzi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema chama hicho kipo tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu usogezwe mbele ili sheria na kanuni za uchaguzi zirekebishwe ndipo wao waweze kushiriki ukiwa na usawa kwa pande zote. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema hayo katika mji mdogo wa Katoro mkoani Geita alipokuwa anaongea na wananchi katika mkutano wa hadhara katika ziara yake ya kanda Victoria. Makamu mwenyekiti John Heche amesema sheria zilizopo sasa zinazosimamia uchaguzi mkuu haziwapi nafasi ya kutangazwa kushinda uchaguzi. Hivyo kama baraza la maaskofu Katoliki lilivyoshauri, ni lazima serikali ikubali kukaa chini na wadau wote wa uchaguzi ili waweze kurekebisha sheria za uchaguzi uwe ule. Na ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche amesema chama hicho kipo tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu usogezwe mbele ili sheria na kanuni za uchaguzi zirekebishwe ndipo wao waweze kushiriki kukiwa na usawa kwa pande zote. Mbunge Mrisho Gambo atoa kauli, sitaacha kutetea watu kisa nalinda cheo changu. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amesema kuwa Arusha inahitaji mwanaume naye hajazaliwa kuwa mbunge au kuwa na cheo chochote, kwani yupo tayari kuishi maisha yote, lakini hawezi kuacha kazi ya kuwasemea wananchi kisa kulinda cheo chake. Aidha, mbunge Mrisho Gambo akizungumza katika mkutano wa hadhara katika eneo la soko amewataka wananchi wa jiji la Arusha mjini kutotapelika. Mbunge Mrisho Gambo ameendelea kusema kuwa fedha za nchi hii hazitafutwi kwa tantalila, zina utaratibu wake. Wanakaa wenye viti wa serikali za mitaa, wakimaliza wanazipeleka fedha hizo kwenye WC, mwenyekiti pale diwani, wakimaliza wanapeleka halmashauri, wakimaliza kidume anachukua makablasha naenda nayo bungeni, na wale wengine mkija pale mnakaa juu pale mnapunga mkono, mkimaliza mnarudi zenu kule mlikotoka. Alafu mimi nabaki na unguruma bungeni na makablasha yale. Ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amesema kuwa Arusha inahitaji mwanaume na yeye hajazaliwa kuwa mbunge au kuwa na cheo chochote, bali yupo tayari kuishi maisha yote, lakini hawezi kuacha kazi ya kuwasemea wananchi wa jimbo la Arusha mjini eti kisa cheo chake. Naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Amani Golugwa ameachiwa kwa dhamana usiku huu baada ya kukamatwa na jeshi la polisi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 akiwa katika maandalizi ya kusafiri kuelekea nchini Ubelgiji. Golugwa ameachiwa pamoja na wadhamini wake ambao walikamatwa pia na jeshi la polisi Baada ya kufika kituo cha polisi cha kati jijini Dar es Salaam kumdhamini Golugwa, ambapo baada ya kuachiwa wote kwa pamoja wametakiwa kuripoti kituo cha polisi. Itakumbukwa baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa taarifa za kukamatwa kwa kiongozi huyo, saa kadhaa baadaye jeshi la polisi lilithibitisha kumkamata katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Terminal 3 akiwa katika maandalizi ya kusafiri kuelekea nchini Ubelgiji, ambapo kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Faustine Mafwele amesema amekamatwa kufuatia taarifa za siri kuwa amekuwa na mienendo kutoka na kuingia nchini bila kufuata utaratibu wa kisheria wa hapa nchini. Majimbo ya Mbeya mjini na Chato yagawanywa. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Jaji Rufaa Jacob Mwambegele ametangaza kuwa tume imekubali kuanzisha majimbo mapya ya uchaguzi 8 katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo miongoni mwa majimbo yaliyogawanywa ni jimbo la Mbeya mjini, jimbo la Chato, jimbo la Bariadi, jimbo la Dodoma, jimbo la Mbagala na jimbo la Ukonga. Akiongea jijini Dodoma, Mwambegele amesema kwa mikoa ya Dodoma limeanzishwa jimbo jipya moja ambalo jimbo la uchaguzi la Dodoma mjini limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la Mtumba. Mkoa wa Mbeya limeanzishwa jimbo jipya moja ambapo jimbo la uchaguzi la Mbeya mjini limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la Uyole. Mkoa wa Simiyu jimbo la uchaguzi la Bariadi limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la Bariadi mjini. Mkoa wa Geita yameanzishwa majimbo mawili ambapo jimbo la Busanda limegawanywa na kuanzishwa jimbo la Katoro na jimbo la uchaguzi la Chato limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la Chato Kusini. Mkoa wa Shinyanga jimbo jipya la Solwa limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la Itwagi. Mkoa wa Dar es Salaam yamegawanywa majimbo mawili, jimbo la Ukonga limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la Kivule. Pia jimbo la uchaguzi la Mbagala limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Chamazi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Jaji wa Rufaa Jacob Mwambegele ametangaza kuwa tume hiyo imekubali kuanzisha majimbo mapya ya uchaguzi 8 katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo miongoni mwa majimbo yaliyogawanywa ni jimbo la Mbeya mjini, jimbo la Chato, jimbo la Bariadi, jimbo la Dodoma na jimbo la Mbagala na jimbo la Ukonga. Amos Makalla atoa kauli Kilombero. Katibu wa Halmashauri Kuu NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza kushughulikia utatuzi wa changamoto ya barabara kuanzia Kilombero Darajani hadi Malinyi yenye umbali wa kilomita 112. CPA Amos Makalla ameeleza hayo na kukiri kuwa pamoja na mafanikio ya miradi mingi ya kimaendeleo, amepokea changamoto za barabara, miradi ya maji kuchelewa, mawasiliano na kukatika katika kwa umeme kwenye wilaya ya Ulanga na Malinyi, na kuwataka mawaziri husika kufika na kutatua kero hizo. CPA Amos Makalla ameeleza hayo wakati akiongea na wananchi katika kata ya Lupilo waliojumuika na wilaya mbili ya Ulanga na Malinyi mkoani Morogoro, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku 7 mkoani Morogoro. CPA Amos Makalla amesema serikali ina nia nzuri kwa wananchi wake na maendeleo yanayofanyika ni ushahidi dhahiri kuonyesha nia hiyo yenye kupita katika ziara yake ya kusafisha njia ili rais, waziri mkuu na viongozi wengine waweze kupita kwa ajili ya kuendelea na utatuzi wa changamoto za wananchi. Ni taarifa kutoka Morogoro. Hatimaye katibu wa halmashauri kuu NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza kushughulikia utatuzi wa changamoto ya barabara kuanzia Kilombero Darajani hadi Malinyi yenye umbali wa kilomita 112.